Ya siasa na vuta ni kuvute za kisiasa zimeendelea kushuhudiwa miongoni mwa viongozi mbalimbali, huku mjadala kuhusu kura ya maamuzi ukichukua mkondo mpya.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amejitokeza waziwazi akidai kuwa naibu wa rais William Ruto hatakuwa katika serikali itakayoshika hatamu baada ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa Ruto wanayapuuzilia mbali matamshi hayo, huku Ruto kwa upande wake akishikilia kuwa hakuna anayeweza kumtimua kutoka Jubilee.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alitumia fursa aliyopata kwenye warsha ya mchango wa wanawake katika mashirika ya akiba na mikopo katika kaunti ya Lamu kurejelea uungaji mkono wake kwa wito wa kinara wa ODM Raila Odinga wa kura ya maamuzi nchini. Atwoli anadai ana hakika kura hiyo itafanyika na katiba kubadilika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
2022 tutaenda uchaguzini kwa ajili tutakuwa tumebadilisha katiba, na atakayechaguliwa president na deputy presidents, prime minister na deputy prime ministers na wale wengine mtawachagua. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, jina la William Samoei Ruto haitakuwako. You can take it to the bank for free. Katika uongozi unaokuja, Joho atakuwa ndani ndani ndani.
Wandani wa Ruto wamekerwa na kauli hizo huku wakipuuza kama kelele za chura.
Saa hii anaambia Joho ati 2022 William Ruto hatakuwa kwa debe, tutahakikisha Joho anakuwa rais wa Kenya. Mimi naangalia huyu mzaa Atwoli. Yule mtu unatuambia ati Joho, mimi vile nilipewa kazi ya uwaziri, mnajua masomo ilikuwa chini kidogo. Nikasema niende kwa Kumbaru. Ile Kumbaru nilienda, yule nilipata ni Joho.
Kwa upande wake, Ruto akizungumza katika hafla tofauti alishikilia kuwa wanaotaka kumtimua katika Jubilee ili wafaidi watambulia patupu.
Chama ya Jubilee hatukuanzisha kwa makosa ama kwa kubahatisha ama kwa bahati mbaya. Tulianzisha chama ya Jubilee ili kuunganisha Wakenya wote. Sisi ni jeshi moja ya Jubilee nyuma ya Uhuru Kenyatta, na hakuna mtu atatutoa hapo.
Ruto alikuwa anazungumza muda mfupi baada ya kuzindua kituo cha polisi kilichojengwa kwa fedha za hazina ya maendeleo bunge CDF mjini Njoro, kaunti ya Nakuru.